Yesu Jesus kaja mbele ya Mtume Muhammad, na Jesus amepewa dhamana ya kuangalia mataifa 12 ya Israeli. Lakini Muhammad, kwa hivyo wale wakilaumu sisi ni sawa. Muhammad anaambiwa, anasema inni rasulullah ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Mungu kwenu wote. Kwa hivyo kama Wakristo watuonea sawa, sisi Waislamu ndio dini ya ubaguzi. Hatutakiwi kuwachukia Kristo, hatutakiwi kwamba la tuendelee hivyo hivyo, choo kimoja, nyumba moja, hivyo hivyo tuendelee, kwa sababu mtume wetu anasema inni rasulullah ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu wote, sio kwa Waislamu, sio kwa Wakristo, sio kwa mapagani, kwenu wote. Kwa hivyo nasema mzee Pengo uko right na mzee Kingunge yuko right. Nyinyi sikilizeni majina ya ajabu ajabu, ndio Pengo, halafu mwingine Kingunge. Tuachie hapo. Kingunge yuko right, Pengo yuko right, lakini na mzee Pinda usiache kupinda pinda. Zanzibar na siona, nimechungulia nyota zote, siona, nimeona watu wanasema tu na huko watafuna karafuu, huko wanakula chips, hakuna jambo lolote. Kwa hivyo niulizeni maswala mnayotaka, ili pamoja na kwamba mdomo wangu mzito na vile vile pamoja na kwamba mara nyingine huwa sisikii kitu, lakini maneno ya watangazaji wanahabari mtasikia. Lete maswala.
Nataka ufafanuzi kidogo ulipokuwa unazungumzia kuhusiana na hoja ya spika. Sijakuelewa hapa unapomaanisha kwamba unazungumzia mambo ya tu nini hapo, sijakuelewa kwamba hoja ya msingi unaotaka kuileta ni nini, matatizo ya spika ni kitu gani unapomuunganisha na hii sheria ya ndoa ya mwaka 71. Halafu kuhusiana na muungano unasema kwamba muungano huu hautavunjika, utakuwepo milele. Sasa hapo bado sijapata vizuri.
Swala la mandazi, mtu anakuambia mandazi maanake furaha tu, furaha tu, na muungano kuwapo milele, kwa sababu muungano wetu haukuja kutoka kwa Karume na Nyerere, lakini watu tulikuwa tayari, tuko pamoja. Raia wa Zanzibar na raia wa Tanzania Tanganyika wako pamoja. Kwa hiyo watu namna hiyo muungano wao hauwezi kuvunjika. Lakini mtu akwambia mandazi, akwambia nini, maana ni sherehe. Nadhani umeelewa. Ila nasisitiza kwamba tumedanganywa na tunaendelea kudanganywa, na anayesema kwamba lete kitabu kile cha sheria, kitabu cha sheria hii Marriage Act, juu ya ndoa na mirathi. Manake mirathi ndio ukadhi. Hata humu katika humu iko kadhi, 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 kadhi. Marriage mpaka hii ifutwe. Ikifutwa hii bunge lifuta, basi itakuwa mambo ya ukadhi. Lakini hii ni sheria za nchi. Na mmeona pale iko signature ya Mwalimu Nyerere asema asante, nakubaliana na hiyo, na tunakupeni CD kila mtu mmoja, soma vizuri kama makubaliano na kila kitu, halafu hata baadaye unaweza kuniuliza.
Nafikiri mmemsikia shekhe akizungumza kuhusu masuala ya kupatwa kwa jua na mmemwelewa na matabiri yake, nafikiri mtafuatilia, na kama ilivyotokea wakati kipindi cha nyuma, basi na sasa hivi haya yaliyotabiriwa yatatokea katika kipindi ambacho si kirefu. Kwa upande wa pili, shekhe amezungumzia masuala ya kadhi kama mlivyosikia, na watu wengi huwa wanauliza ni kwa nini kwamba shekhe anakuwa mstari wa mbele katika kuzungumzia masuala ya Waislamu. Kama inavyofahamika, shekhe ni msomaji wa Qur'ani, msomaji wa Qur'ani bingwa katika Afrika Mashariki na Kati, na amewahi kwenda nchi nyingi sana kuwasomea Qur'ani wafalme, nasikia na viongozi mbalimbali.
Na ana darasa lake la Qur'ani ambalo alifanya na wanafunzi wengi sana wanaosoma Qur'ani wametokea kwake. Kwa upande wa kwanza. Kwa upande wa pili, Sheikh alikuwa ndio mtumishi wa mufti wa Sheikh Abdallah Saleh Farsy ambaye huyu aliwahi kuwa kadhi wa Kenya. Yeye Sheikh vile vile ameshawahi kuwa mwakilishi au anasema religious secretary wa World Muslim Congress. Sheikh vile vile ameshawahi kuwa msemaji wa mufti wa Tanzania Sheikh Hamed bin Jumaa bin Hamed. Na Sheikh vile vile sasa hivi ana cheo cha kuwa yeye ndio mtumishi wa Qur'ani. Kwa hiyo ni wajibu wake kama Muislamu au kama mkereketo wa dini ya Kiislamu kusimamia masuala yote yanayohusiana na masuala ya Waislamu kwa ujumla katika kupata manufaa yao. Sasa hilo kwa upande mmoja. Baada ya huo mkutano wa waandishi wa habari, Sheikh Yahya Hussein alimwandikia barua Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kupata ufafanuzi kuhusiana na masuala yale aliyozungumza. Katika mkutano ule Sheikh alizungumza kwamba ile mahakama ya kadhi haijafutwa, na alitoa ushahidi kuonesha kwamba haijafutwa, vielelezo vya kisheria, sheria ambayo iliunda ile mahakama ya kadhi na sheria ambayo marekebisho ya sheria ambayo ilipelekwa bungeni katika mwaka wa 63 na aliyokuwa waziri wa sheria wakati huo Mheshimiwa marehemu Abedi Amani Kaluta, kuonesha kwamba ile mahakama ipo na bado haijafutwa. Sasa Sheikh akamwandikia barua spika wa Bunge la Muungano wa Tanzania kumtaka atoe ufafanuzi kuhusiana na hilo, kwa sababu yeye Sheikh anavyoamini au Waislamu wanavyoamini kwamba kile kitu bado kipo na hakijafutwa. Kwa hiyo spika wa bunge, lile bunge lake ambalo linasimamia shughuli hizo, alitakiwa atoe ufafanuzi. Na katika barua hiyo ambayo siwezi kuisoma yote, kipengele cha mwisho kinazungumzia masuala matatu ambayo Sheikh Yahya aliuliza. La kwanza alisema spika ajibu ni mswada upi uliopitishwa na bunge lako tukufu kuvunja mahakama ya kadhi, kwa sababu haieleweki ni mswada upi uliopitishwa. La pili aliuliza vile vile, angesema alipenda kwa niaba ya Waislamu kupata tafsiri sahihi ya maneno ambayo alitoa waziri wa sheria. Kipindi kile waziri wa sheria alipokuwa akifanya marekebisho ya sheria akawa anazungumzia kadhi mkuu na makadhi wadogo, tafsiri ambayo sio. Kwa hiyo Sheikh Yahya Hussein alikuwa anataka tafsiri kutoka kwa mheshimiwa spika, yale maneno yalikuwa yanamaanisha nini na hawa waliowataja waziri wako wapi. Na la mwisho vile vile Sheikh alisema kwamba alimtaka spika aondoe ukimya wake, kwa sababu kwa ukimya ule wa kutokuambia watu ukweli kunaweza kuvuruga amani katika nchi na kunaweza kuleta mgongano wa kisiasa katika nchi baina ya Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo Sheikh anaamini kabisa, Sheikh Hussein anaamini kabisa kwamba spika analo jukumu kubwa la kuweza kuwafafanulia watu kitu gani ambacho kinaendelea ili kuepusha vurugu na balaa ambazo zinaweza kutokea katika Tanzania. Basi kwa haya machache nawashukuru sana.